Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mzee baba, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Wewe ni mwana hip hop, Gabo ni mtu wa Bongo Movie.
Yep.
Chemistry hizo ziko, uhusiano wenu ukoje nyinyi? Mpaka leo ukaja kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Gabo kwanza ni mtu ambaye mimi ni shabiki yake, lakini pia yeye anashabikia anachokifanya. Na Gabo kitu kimoja ambacho alishawahi kunifanyia mimi mpaka nikazidi kumpenda zaidi. Nilikuwa nampenda, lakini kuna siku moja alipigiwa simu ya interview. Bana, mtu kampigia simu moja kwa moja. Bana, halo, inakuwaje Kala Jeremiah? Jamaa kaunga. Fresh inakuwaje? Da mwanangu, wimbo wako fresh. Akafanya interview kama Kala Jeremiah mwanzo hadi mwisho, hadi akamaliza. Alivyomaliza kufanya interview ikabidi anipigie mimi, akaniambia bana, nimepigiwa simu na redio fulani. Wameniungia moja kwa moja na walikuwa hewani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi na mimi imebidi niunge tu moja kwa moja. Kwa hiyo walifanya interview na Gabo mpaka wakamaliza akiwa anajua anafanya interview na Kala Jeremiah. So yani hiyo kitu vile ilinifanya ni ina maana ananifuatilia sana hata mimi mwenyewe. Yani kwa sababu maswali yalikuwa yanaulizwa mengine ilibidi yawe mtu ananijua ndo aweze kujibu. So ni miongoni mwa watu ambao mimi mwenyewe binafsi nampenda, lakini pia yeye mwenyewe pia ni shabiki wa muziki wangu. Kwa hiyo tunakubaliana katika kila mtu anachokifanya.
Kwa siku yake leo ulikuwa unamwambiaje?
Siku yake ya leo, kwanza nimefurahi kuwa pamoja na yeye. Bado nitaendelea kuongea naye, lakini all in all namtakia maisha marefu, namtakia maisha yenye furaha, maisha yenye amani, na ndio kitu ambacho mtu yeyote unayempenda utamtakia.
Okay, sawa. Kuna clip imekuonyesha huko shambani. Ni mtu unalima, ni mkulima wewe.
Ya, mimi nalima.
Tofauti na muziki.
Mimi nalima, na huwa nashauri wa vijana kulima, kwa sababu katika biashara ambayo haiwezi kukata mtaji wako ni kilimo. Kilimo hakiwezi kukata mtaji wako kwa sababu kilimo kina asilimia 95 ya kukupa faida. Yaani sio biashara ambayo utaifanya ukiwa na wasiwasi. Alafu kulima unaanza na hela ndogo. Unajua watu wakisikia mtu analima wanahisi kama labda ana mahela. Eka moja kulimiwa, eka moja ni 40,000 kulimiwa, yani mtu akukulimia kuilima ile eka moja. So nani anashindwa kufanya hivyo? Vijana wote tunaweza tukafanya hivyo. Pengine labda ni kwa sababu tunaona kama ni kitu kikubwa au tunakiona wakati mwingine sio kitu, sio pigo zetu, afu wakati mwingine tunaona labda sio mchongo ambao labda unafanana na sisi, lakini ni kitu kizuri sana.
Okay, ngoma yako mpya kwa sasa hivi inapatikanaje kwa mtu ambaye bado hajaitazama?
Natabiri ni ngoma ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii kila sehemu, kwa maana ipo YouTube. Mtu akitaka kuiona anaingia YouTube, anaandika Kala Jeremiah featuring Walter Chilambo Natabiri, au anaweza kwenda kwenye biography yangu ya Instagram akabonyeza link pale akaenda moja kwa moja. Lakini kwanza niwashukuru watu kwa kupokea vizuri, wameupokea vizuri sana na nimeona ni kitu kikubwa kwangu sana sana, mapokezi yake ni makubwa sana.
Okay, namuona mkali wenu nyuma, ni bodyguard wako?
Mkali wenu ni kijana wangu ambaye ananisaidia masuala mawili. Hebu ongea lolote. Kwanza siku hizi hajui kuongea vizuri. Ni miongoni mwa vijana wangu ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Okay, unamlipa vizuri?
Lakini pia ni hapana, ni kijana ambaye napenda tu kuwa naye karibu. Yaani kwa sababu kama unavyomuona, yani wewe mwenyewe naona muda wote unatabasamu ni kwa sababu yake. Umeelewa? Ni mtu ambaye anakuongezea uhai, anaongeza maisha yako. Ni miongoni mwa watu wenye talent kubwa, ni miongoni mwa vijana ambao wana uwezo wa kufanya ucheke hata kama hutaki. Mimi nawafananishaga watu kama hawa na mtu kama Charlie Chaplin na kina Mr Bean ambaye hata kama hajaongea hapa sasa hivi haongei chochote. Lakini mtazamaji lazima atacheka, sio umeelewa? So yeah.
Okay, ni mtu ambaye hadi kwako, yani kuna yale mazingira ya karibu, ya mko hivyo.
Yeah, sure.
Okay.
Kabisa kabisa.
Mkali. Mambo vipi boss? By the way, tumemwona mkali wenu yuko na Kala. Sasa sijajua ndo official bodyguard wake kasema, lakini ni mtu wake wa karibu.
Ni mtu wangu wa karibu, yeah.
So tutegemee.
Ni mshikaji wangu. Kolabo siku moja kolabo. Na mnajua mimi huwaga nashirikisha mtu ambaye hata mtu yote amzanii. Sasa usije kushangaa huyu bwana anapiga chorus moja ambayo dunia nzima ikatetemeka. Huyu bwana goma linalofuata. Subiria.
Asante sana kwa kukaa karibu na sisi, endelea kukaa karibu na sisi, mambo kama hayo utakuwa unayapata kwa uhakika. Naitwa Vido.